Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilaani shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani ya Russia la Alhamisi mapema asubuhi ambalo liliua watu 9 na kulitaja kuwa msiba mbaya. Ndege isiyo na rubani ilishambulia jengo la makazi ya watu katika mji wa Sumy kaskazini mwa Ukraine mapema Alhamisi na kuwaua watu 9 na kujeruhi wengine 13 kulingana na maafisa wa eneo hilo. Huu ni msiba mbaya, huu ni msiba mbaya, uhalifu mbaya wa Russia. Ni muhimu sana kwa ulimwengu kutoacha kuishinikiza Russia kwa ugaidi huu, Zelensky alisema kwenye mtandao wa Telegram. Wanandoa watatu wazee ni miongoni mwa waliouawa na mtoto wa miaka 8 ni miongoni mwa waliojeruhiwa. Mama wa mtoto huyo aliuawa katika shambulizi hilo. Rais wa Marekani Donald Trump Alhamisi alisema ataamua siku zijazo iwapo au la mafuta yanayoagizwa kutoka Canada na Mexico yatawekewa ushuru wa asilimia 25 ambao aliapa kuanza kuuweka Jumamosi kwa bidhaa kutoka nchi hizo. Tunaweza kuweka au tusiweke, tutachukua maamuzi pengine usiku huu, Trump alisema ikiwa ataweka au la ushuru kwenye mafuta ya Canada na Mexico. Aliongeza kuwa hatua hiyo itachukuliwa kwa kuzingatia bei na ikiwa nchi hizo mbili zitatuheshimu. Trump alisema Jumamosi ni muda wa mwisho kuamua kuweka ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa zinazoagizwa kutoka Mexico na Canada ili kuzishinikiza nchi hizo, washirika wakubwa wa kibiashara wa Marekani, kuchukua hatua kuzuia wahamiaji haramu na shehena za dawa ya kulevya aina ya fentanyl kuvuka mipaka yao na kuingia Marekani. Trump alisema bado anatafakari pia kuweka ushuru mpya kwenye bidhaa za China, akitaja moja ya sababu ni kutokana na biashara ya fentanyl. Alitishia kuweka ushuru wa asilimia 10 kwenye bidhaa zote kutoka China.
Rais wa DRC Felix Tshisekedi katika hotuba yake kwa taifa hapo Jumatano aliapa kuwa atachukua hatua kali sana dhidi ya kundi la waasi la M23 ambalo limeuteka mji wa Goma mashariki mwa Kongo na kusababisha maafa makubwa kwa raia. Kutokana na kauli hiyo, mwenzangu Abdi Shakur Abud alizungumza na mkuu wa halmashauri ya mashirika ya kiraia Mkiki Kirumba na kuanza kumuuliza, je, anadhani rais wa DRC atatekeleza azma yake ya kulishinda kundi hilo?
Hatuwezi kufichana, tumejua kama vita saizi zinakuwa katika Kalehe. Kalehe inakuwa sawa vile kilomita 100 na mji wa Bukavu, sio nyingi, kwa kuona namna ambao mambo yalienda mbio mbio huko Goma. Watu wa Bukavu kwa kimfumo wanakuwa peuple niko tres resistant, na wakati wanakuwa wakiresiste hivyo wanajua kama pia maafa ya vita inakuwa mingi, na ndio pale tunachanga hizo changamoto mbili za kujitayarisha kwenye vita na kujitayarisha kwa mazungumzo.
Mazungumzo yameshindikana mpaka sasa hivi, unafikiri itakuwaje? Mazungumzo mpaka hivi sasa inaonekana yanakwama. Nini suluhisho jingine unafikiri?
Unaona, wakati mazungumzo yamekwama, ndio vita iliendelea sana, na tunahisi kwamba mazungumzo yakikua vita haitaendelea sana, kwa sababu tunajua kikweli kama ndugu zetu wa Nyarwanda wanategemea sana madini yetu hapa Kongo. Hiyo mambo ya kusema kama Wanterahamwe na security yao ambayo inaharibikia Kongo, hiyo mambo yote ni ya uongo. Tunajua kama ni mambo ya survie, ni mambo ya economic, ni mambo ya madini. Inaomba sasa kwa muda huu watu kaa na kuongea vilivyo kinini kinahitajika. Unajua UA, Union Europeenne ilianza katika watu kukalia madini ya charbon, wakasema AU ilianzishwa wakati nchi tatu za Europe, Belgium, Netherlands na Luxembourg walisema hawatafia madini yao ya charbon, na wakatia wakaanza mfumo wa kuexploiter pamoja, na a partir ya pale ndio walianza kupata amani Europe. Kisha vita kubwa ya dunia ya pili wakaanzisha polepole polepole, na leo hiyo AU inakuwa kiungo kikubwa kwa maendeleo ya dunia na kwa maendeleo yao wenyewe. Na sisi Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda na Waganda, ni wakati kwetu sisi kuwaza sasa, inabidi kukaa, kuacha kuongea maneno ya uongo ya kusema mambo ya security tu bila kuongea maneno ya mfumo wa kiuchumi ambao unahitajika hapa kwetu.
Basi ndivyo mambo yalivyo tukitoka huko upande wa DRC. Sasa tuelekee kwenye taarifa nyingine.
Shirika la Umoja Mataifa la chakula duniani WFP linasema linafanya kazi usiku na mchana ili kutoa msaada wa chakula na lishe bora kwa mamilioni ya watu kote Sudan kwa lengo la kuongeza mara tatu idadi ya watu wanaohitaji msaada hadi milioni 7. Lengo kuu ni kuokoa maisha katika maeneo yanayokabiliwa na viwango vikubwa vya njaa. Ripoti hii inasomwa na mwenzangu hapa Harrison Kamau.
Leo hii kuongezeka kwa mapigano pamoja na kuzuiliwa kwa misafara ya kutoa misaada ya kibinadamu vinadumaza upelekaji wa haraka wa misaada inayohitajika sana. Tangu kuanzishwa kwa upelekaji mkubwa wa chakula na WFP mwishoni wa 2014, shirika hilo limejitahidi kufikia maeneo ya ndani ikiwemo kambi ya wakimbizi ya Zamzam kaskazini mwa Darfur, kusini mwa Khartoum na Gebaish magharibi mwa Kordofan. Januari, WFP lilifikia Wad Madani kwenye jimbo la Gezira baada ya mji huo kuwa salama kiasi cha kuruhusu malori ya misaada ya chakula na lishe bora kufika. Zaidi ya watu milioni 2.5 kila mwezi walipokea misaada ya chakula na lishe bora kwenye robo ya mwisho ya 2024, wakiwemo wengi waliopokea kwa mara ya kwanza tangu mapigano yalipozuka. Nuol Abdallah ni mkazi wa mji huo.
Kuna mateso mengi sana tunayoyapitia hapa. Kati ya hayo ni kwamba watu wanakula ombaz. Ombaz ni mabaki yanayopatikana baada ya kutoa mafuta kutoka kwenye maganda ya njugu. Ni aina fulani ya chakula cha mifugo. Wakishatengeneza mafuta, sisi huchukua ombaz. Ndiyo hii, watu wanalazimika kula ombaz, wanakaanga kwa mafuta na kisha kuongeza chumvi kidogo.
Misafara kuelekea kwenye maeneo ambayo tayari yanakabiliwa na njaa au yaliyopo hatarini huko Darfur huchukua muda mara tatu zaidi kabla ya kufika kutokana na uingiliaji njiani. Baada ya kuvuka mpaka wa Adre katikati mwa Disemba, maafisa wa ndani wa Rapid Support Forces RSF walishikilia malori 40 ya misaada ya kibinadamu kwa karibu wiki tatu, wakiitisha stakabadhi mpya za upelekaji pamoja na ukaguzi. Kutokana na hilo, msafara huo uliokuwa ukiongozwa na WFP ulilazimika kuelekezwa kwenye eneo tofauti lenye njaa huko Darfur. Baada ya kuwasili, WFP walishikilia malori hayo kwa muda zaidi kwa ajili ya ukaguzi. Mwishowe msafara huo ulifika mapema wiki hii baada ya wiki 6 tangu kuanza safari yake ambayo kwa kawaida ingechukua wiki 2 pekee.
Haya ndiyo malori ya kwanza kufika Zamzam yakiwa na misaada ya kuokoa maisha kwa watu wanaokabiliwa na njaa. WFP inaongeza msaada wake kwa kila sehemu iliyopo kwenye hatari ya njaa. Tunachohitaji ni kupanuliwa kwa wigo pamoja na uwezeshwaji wa kufikia kila mmoja anayekabiliwa na njaa nchini Sudan.
Wakati huo huo, uhaba mkubwa wa fedha umeendelea kushuhudiwa Sudan. Misaada ya kifedha na bidhaa kutoka WFP kwa zaidi ya watu milioni 4 imecheleweshwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kutokana na uhaba mkubwa wa fedha za kulipa wafanyakazi wanaopakia mizigo kwenye malori. Juhudi za hivi karibuni za Benki Kuu ya Sudan na Wizara ya Fedha za kutatua tatizo hilo na kuongeza fedha zilizopo zina maana kwamba sasa WFP linaweza kuanza tena shughuli zake. WFP linaomba washikadau wote nchini Sudan waondoe vizingiti vinavyozuia upelekaji kamili wa misaada ya kibinadamu kwa watu wanaokabiliwa na njaa. Kutoegemea upande wowote kwa wafanyakazi wa kutoa misaada na huduma za kibinadamu ni lazima kuheshimiwe.